Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, bila shaka tuko hadhi kwa mara nyingine tena hapa tunasema tuko Bambare hapa katika wilaya ya Kondoa, mashallah. Na hapa tukiwa na mzee wangu hapa Sheikh Adam Abdullah. Tuko naye hapa Bambare, ikiwa leo tumemtembelea nyumbani kwake kujua maisha yake ya uhalisia, mashallah, na hapa tutapata mambo mengi kutoka kwake. Ndugu yangu, mzee wangu, baraka yangu, kwanza tunakushukuru sana kwa kutupa mwaliko kukutembelea huku kwako Bambare huku leo tu Babu Salam, na wengi walifurahia sana baada ya kuwa wameona ile Qur'ani yako ulioisoma pale katika kijiji cha Kinyasi, mpaka watu wengine walilia kwa ile Qur'ani uliokuwa umeisoma, na tukasema bila mashaka tufike katika mji wako unapoishi tupate walau historia walau mawili matatu kuhusiana na harakati zako za kusoma dini na mpaka sasa ulivyo. Kwanza naomba ujitambulishe majina yako.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina yangu mimi naitwa Mzee Adamu Abdalla Ndaja, kutoka kijiji cha Bambare, kata ya Mnenia, wilaya ya Kondoa. Na ninashukuru sana Babu Salam, Mwenyezi Mungu aizidishie kheri nyingi.
Tumekuja Bambare, walau kwanza utupe asili yako, ni mzawa wa hapa ama ni vipi? Lakini pili, utueleze historia yako ya kuanza kusoma Qur'ani kwa njia ya tajwidi. Wengi wapenzi watazamaji watahitaji sana kusikia kutoka kwako. Kwanza harakati zako za kusoma dini.
Naam. Harakati zangu za kusoma dini nilianzia kama ulivyosema mwanzo. Kwanza nitambulishe, nilizaliwa kijiji cha Haubi, niko nilikozaliwa. Baadaye wazazi wakawa wamehamia huku Bambare mwaka 1966 ndio tulihamia hapa. Baadaye nikawa masomo nilianzia huko huko Haubi. Nilipofika huku nikawa nimeendelea kusoma kwa shekhe wangu Shekhe Mahamudu Ibn Abdalla, yupo hapa Gayo. Huyu ndio mwalimu wangu, ndio shekhe wangu alionielekeza na masomo haya ya tajawidi. Lakini
Kwa hiyo yuko mpaka leo hai?
Yuko mpaka leo hai.
Mwalimu wako yuko hai?
Yuko hai, anaitwa Shekhe Mahamudu, baba yake Ustazi Shaarani. Yule ndio shekhe wangu. Na wakati huo wa ujana wangu, wenzangu wakina Shekhe Idi Ali Hasani wao walikuwa wanaenda Tanga na wakina Shekhe Fadhili imamu wa Gayo. Mimi nilikuwa naumwa, nikaanza kulia niko kitandani kwamba baba na mimi nipeleke Tanga. Lakini baba alichonijibu, wacha nikuuguze mwanangu, ukipona nitakupeleka, na kama hujapona kwa sababu maradhi yako yamekuwa ni ya muda mrefu ya kudumu kwenye mwili wako, endelea kusoma kwa hao walimu unayesoma hapa nyumbani. Chochote utakachopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukija ukianza kutumwa basi uwe unatumika. Hii ndio kauli aliniachia. Hata leo nikialikwa kwamba pengine imebaki nusu saa, bwana kuna dua mahala fulani unahitajika ufike, sina kauli ya kusema mbona mnanichelewesha, mbona kwa nini hamjani mapema. Hapana, naitekeleza kauli ya baba mzazi aliyoisema, utakachokipewa hata kama ni kidogo, ukitumwa utumike. Bahati nzuri Sheikh Mahmudu akaanza kunielekeza tajwidi, na mpaka hata leo bado ninaelekezwa insha Allah. Alhamdulillah.
Bwana wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, tumesema tuko hapa Bambare, hapa katika mji wa ndugu yetu baraka yetu mzee wangu Sheikh Adam Abdullah Ndaja, mwamba huyu ambaye kwa kweli alifurahisha umma katika mji wa Kinyasi pale kwa usomaji wake wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi, na leo tuko katika mji wake na haya ni maisha yake ambayo ametuelezea hapa, ikiwa alianza kusoma akiwa ni mdogo, kama tulivyosikia historia yake, lakini mzaliwa wa Haubi na ametoka kule Haubi mwaka 1966. Kwa hiyo mzee wangu sasa, wewe tangu umeanza harakati hizi ukiwa na umri gani manake?
Nilikuwa na umri wa utu udogo, nilikuwa bado niko mdogo, lakini masomo haya ya tajwidi wakati nimeanza kuelekezwa na shekhe wangu, nilikuwa tayari hata kuoa, nimeshaoa, nina watoto. Siku hiyo nimesoma mahala, Watu walikuwa wanapendezeshwa, siwezi niseme najisifu, hapana. Walikuwa wanapendezeshwa na sauti. Sasa niliposoma nikawa nawaangalia mashehe wakaanza kuzungusha shingo. Kesho yake niliamka kwa shekhe wangu nikamwambia, shekhe, nimesoma kweli kulikuwa na hadhara, lakini mashehe hawakufurahia, kuna kitu ninakosea, naomba maelekezo. Shekhe wangu alinijibu kwamba sasa hivi usomaji umekuwa wa kitaalamu, kuna hukumu hizi inatakiwa nikufundishe. Kama umeridhia, kwa sababu kuwafundisha watu wakubwa kidogo wengine wanakasirika, lakini kama umeridhia basi niko tayari kukufundisha. Akaanza kunifundisha ahkami tajawid, basi moja kwa moja na kunielekeza irfi idhahari, ikhfau, id'ama luna, id'amu tamathilaini, zote hizo akaanza kunielekeza
Allah Allah Allah. Na wakati unasoma manake ni unasoma na utu uzima, manake una mke na watoto.
na utu uzima. Ndio ninasoma hukumu za tajwid.
Allahu akbar.
Mashaallah, alhamdulillah,
Marhaba. Bwana wapenzi watazamaji, kama tulivyosema kwamba ni tafsiri ama ni historia ndugu yangu hapa Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Adam Abdullah Ndaja. Tuko hapa Bambare na haya ni maneno mazuri kutoka kwa ndugu yetu hapa Sheikh Adam. Kwanza tukushukuru sana, ni moja katika watu ambao unahamasisha hii fani ya tajwidi. Kumbe fani ya tajwidi sio kama ukikosa nafasi ya ujana kwamba hata uzee ushindwe kusoma. Kumbe elimu ni mahala, elimu inatakiwa usome pindi hata kama utakapokuwa mkubwa, unatakiwa usome elimu. Usiseme kwamba mimi ni mkubwa bwana, sasa nimekuwa na mke na watoto, sisomi tena bwana, waache watoto wasome. Lakini kumbe ulivyojitahidi na nia yako ilivyokuwa nzuri, leo ndio haya matunda yako ambayo unayaona sasa. Wako ambao wanakufuatilia kwa mambo haya ya fani ya tajwidi. Kuna wengi ambao watatamani sasa, wengi watatamani kusikia sasa Qur'ani inayotoka katika kinywa chako kwa tajwidi. Na hii ni sauti yako, maana sijaona wewe kuiga sauti za watu na nini, maana kama sauti yako ya asili. Hebu kwanza tuende moja kwa moja katika usomaji wa Qur'ani ili wapenzi watazamaji wathibitishe, na wewe uwathibitishie kwamba pale Kinyasi sijabahatisha. Mimi ndio mwenyewe, mimi ndio mzee Adam Abdullah Wandaja na hapa ni Bambare. Wathibitishie wapenzi watazamaji kwamba mimi ni msomi wa mkongwe mwanake, na nimesoma na utu uzima, sikusoma kama vijana ambao wa sasa hivi na rika lao wadogo na nini. Hebu twende kwa dakika tatu Alhabib.
alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, tumesema tuko Bambare hapa na hii ni Qur'anul Karim ikisomwa na ndugu yetu mzee wetu baraka yetu Sheikh Adam Abdallah Wandaja kutoka hapa Bambare. Mwenyezi Mungu akuhifadhi mzee wangu, umesoma Qur'ani nzuri sana sana sana.
Amina, amina, wa antum kadhalika, wa antum kadhalika.
Wapenzi watazamaji wamefurahika sana na naamini wameenjoy kwa kupitia kinywa ulichokisomea Qur'ani.
Mashaallah. Amina, na mimi tayyib.
Qur'ani hii umeisoma vizuri sana. Ndugu yangu, tumalizie kwa kipengele chetu.
Amin.
Nini la kuambia hasa watu wenye fani kama yako ama wenye umri kama wako, ambao pengine kuna wengine hawakubahatika kusoma dini wakiwa vijana, sasa wako na rika kama lako, unawaambia nini hawa ndugu yangu?
Shekhe wangu, mimi la kuambia au kuwahusia, kwa sababu tayari muda huu niliokuwa nao mimi tuko kwenye ofa wazee, nina miaka takriban 70 inaweza ikawa, kwa sababu nimezaliwa 1955.
Una miaka mingapi? 55.
Naam.
Allahu Akbar.
Sasa upande wa kusoma, wallahi na wahusia pamoja na kuihusia na kuihusia nafsi yangu, tuendelee kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia masomo, kupitia kusoma, tusichoke. Angalia mimi watu wengi wamekuja wananiambia, mzee bwana unazuia nafasi za wazee na nafasi za vijana.
Allahu Akbar. Vijana
Nikamwambia ninazuia vipi mimi nikifika mahala hata siku moja siwezi nikajiombea kwamba naomba na mimi nije nisome. Hata siku ile maulidini Changaa, maulidi ya wilaya nilikuwepo.
ya wilaya. Naam, naam.
Lakini sikutaka kusema na mimi nataka nije nisome. Hapana, watu wakazane, yani tusome hata kama uko mzee basi jitahidi sana. Wallahi ukiweka nia basi Mwenyezi Mungu hawezi akaacha kukupa kile ambacho ulichokisudia, maadamu ni cha kheri. Alhamdulillah, tusikusudie vitu vya shari. Alhamdulillah, Allah ajalie kheri. Kwanza mimi wallahi nimefarajika kwenye nafsi yangu na hata familia yangu ikisikia kina Sheikh Ustazi Rama na Ustazi nani
Jihadi. Jihadi.
Jihadi wamefika nyumbani kwa mzee Adamu ambaye ni kari bado ni mzee lakini ni mwanafunzi. Wallahi familia yangu itakuwa imefurahi sana ndugu zangu.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah.
Wako ambao wanaokutazama kwa wakati huu na wanapenda sana hii fani hii ya tajwidi.
Naam.
Wako ambao wanatamani sana kuwafadhili wazee waliohifadhi Qur'ani kwa njia ya tajwidi kama hii ya kwako. Unawaambia nini?
Alhamdulillah. La kuambia mimi niseme wao watakavyojaliwa na Allah, mimi niko tayari kuwapokea bila ya wasiwasi wowote, na hata kama ni mialiko ya kutaka pengine wanione ana kwa ana, mimi nilisema uzee wangu huu niumalizie kwenye mambo ya Allah.
Allah.
Yani wakinialika kama kuna nafasi basi insha Allah niwafikie, na hata kama nikipata hiyo nafasi ya usomaji basi wanisikilize na maelekezo kama yapo. Hata siku ile pale Kinyasi nilienda kupiga magoti kwa Sharifu, nikamwambia Sharifu, nyinyi ni wajukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naomba ruhusa unipe idhini nisome Qur'ani ya Allah mbele yako na mbele ya umma uliohudhuria hadhara hii, Na kama ni kukiwa na makosa basi mimi niko tayari kuelekezwa, bado ni mwanafunzi.
Allah. La ilaha illallah.
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli. Naam, naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, haya ni mambo mazuri kutoka ndugu yangu Sheikh Adam Abdullah Wandaja akisema mambo mazuri.
Alhamdulillah.
Kama yoyote ambaye atajitokeza kumwendeleza kipaji chake alichokuwa nacho na umri wake huu, yeye yuko tayari. Lakini vile vile anawakaribisha wapenzi wa kheri wenye kuitunza Qur'ani, basi wamtembelee nyumbani kwake. Anasomesha darasa hapa na anahitaji aungwe mkono. Hali yake yeye ni mkulima wa kawaida sana. Lakini yeye anahitaji nguvu kutoka kwenu, mumwezeshe kuwa na majengo mazuri katika kusomesha dini katika mji wake hapa, lakini vile vile kumwezesha na yeye anapendeza. Ni wachache sana wenye umri kama wake ambao wamehifadhi Qur'ani na wanaitumikia Qur'ani. Licha kuhifadhi, yani kipaji chake katika usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi ni wachache. Yeye ameomba kwa hisani zenu ndugu zangu. Sheikh Adam, niombe kwanza utaje namba zako za simu.
Na kuna msikiti pale pengine bado hatujaumalizia, uko pale ndio umefikia pale tumefunika, ila huko nyuma pamoja na sakafu bado hatujamalizia.
Okay.
Insha Allah.
Taja namba zako za simu.
Namba za simu za kwangu ni 0783 41 59 37. Nirudie tena namba za simu, ukiandika Mzee Adamu Abdalla Ndaja 0783 41 59 37.
Wewe umepata kwenda haji?
Haji sijaenda.
Hujaenda.
Sijaenda, namuomba Mwenyezi Mungu wakati bado na nguvu kidogo, japo nipo kwenye ofa, inshallah Allah ajalie kheri.
Ziko taasisi nyingi ambazo zinapeleka watu haji, ikiwemo Manasiki Haji wal Umra.
Naam. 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 Naam.
Ni kijana ambaye alianzisha taasisi hii, ndugu yetu Alhaji Rashid Nchuki ambaye Wariroda kule Babati.
Alhaji wa Wariroda. Mashallah, mashallah.
Sasa yeye ameanzisha taasisi yake ya Manasiki. Nini la kuwamwambia?
Yule bwana kwanza ni shekhe wangu na ni jamaa yangu na ananifahamu.
Mkurugenzi manake wa Manasiki huyo.
Mashaallah, alhamdulillah. Kama yuko tayari na kuna nafasi inaonekana na mimi bado nina nguvu, basi inshallah ni muombe hata jina langu liwemo hapo hapo.
Iwemo pale.
Hapo hapo kwa ajili ya kwenda kujua kukanyaga viwanja vitukufu alivyo vikanyaga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na maalhaji wengine inshallah.
Allah. Wako ambao wenye nafasi na wana uwezo wa kwenda haji.
Naam. Naam.
Na sisi kwa mujibu kwa maneno haya, kwa sababu Manasiki ni moja katika sehemu ama taasisi zinazopeleka watu Maka na Madina, yani watu kwenda kuhiji. Kuna wako wenye nafasi, unawaambia nini hawa ambao wana nafasi?
Ninawaambia waende, wasibaki, maana hii ni nguzo ya muhimu sana, nguzo ya tano. Na hata kama akijiona pengine hana nafasi, sijui sheria hapa mnisaidie kama inaruhusu kumtuma mtu akamuhijie, inaruhusiwa?
Inaruhusiwa. Inaruhusiwa.
Basi inshallah hizo nafasi kama zimo, hata sisi tuko tayari kutumwa.